Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani SACP Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akielezea chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva la basi la Sauli aliyeshindwa kuchukua tahadhari ya usalama barabarani.
Gari lenye namba T 668 DTF aina ya Scania kampuni ya Sauli likiendeshwa na dereva aitwaye Idi Alois mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mafinga ikitokea Dar es Salaam kuelekea Mbeya liligonga kwa ubavu lori la mafuta ya petroli lenye namba za usajili RAF 672N na tela lake lenye namba RL 259 4 mwisho aina ya Ho lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Rwanda na kusababisha vifo vya watu wawili ambao hawakufahamika majina yao na majeruhi watatu ambao ni Salim Daudi miaka 50 mkazi wa Mbozi, Farida Idrisa mwenye miaka 26 mkazi wa Tabata Dar es Salaam na Kiambile Godfrey mkazi wa Uyole Mbeya. Moto ulilipuka tena toka kwenye moja ya chumba cha tenki la mafuta na kusababisha sasa majeraha kwa askari wawili wa jeshi la zimamoto na uokoaji ambao ni Koplo Hamisi Kungwi na Koplo Elias Bwire ambao walikimbizwa hospitali ya Mloganzila kwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge akatembelea eneo la tukio na kisha ameelezea athari ya ajali hiyo.
Lakini watu waliokuwa kwenye basi la Sauli wawili walibanwa, abiria wengine walifanikiwa kutoka salama, wengine wakiwa na majeraha madogo madogo. Lakini wakati wanafanya jitihada za kuokoa miili kutokana na hitilafu iliyokuwa imepatikana kwenye basi la Sauli kwenye engine moto ukawaka, moto ukalipuka.
Na walifanikiwa kumtoa majeruhi mmoja aliyekuwa amebanwa na akakimbizwa hospitali. Katika harakati za kuendelea kutoa majeruhi wengine, pakatokea mlipuko ambao mlipuko huo ulisababishwa kutoka kwenye basi la Sauli ambalo baada ya kukita kwenye lori la mafuta sehemu ya injini ilikita chini.
Mariam Songoro, Azam News, Mlandizi, Pwani.